Jini lilikuwa linafanya kazi ya kuleta samaki na wateja ama ilikuwa
Ya. Yaani manake wateja lenyewe linaleta wateja na linaleta pia na nini?
Kwa maana wewe sasa wapi sehemu ya kuvulia hiyo samaki ama kwenda kununua hiyo samaki? Ulikuwa unaenda kwa geresha tu?
Mimi nilikuwa naenda kwa sababu mimi tayari nishaelewa nafanya nini. Mimi nilikuwa naenda nikionekana naangalia kwanza. Kwa mfano nilikuwa naangalia mvuvi ambaye yule mvuvi ambaye namuona ndo anafanya kwa viwango sana, ndio nakaa naye jirani. Nikimuona yule nikikaa naye pale jirani, nikiwa nikimpa pesa yangu ndayempa, manake ndio ilikuwa sababu pia na yeye kukuta samaki kila akiwa anavua anapata samaki wengi hata yeye, lakini samaki hajui zinakuwa zinaenda wapi. Naelewa? Ya.
Sawa.
Hebu ngoja tunywe kwanza energy.
Haya, tupoze kwa kidogo.
Energy.
Sawa.
Tupoze koo. Ila usishibe, kuna nyama. Kuna nyama mbuzi mzima. Kae na kaale.
Chakula nyama leo.
Kwa hiyo baada ya pale, manake mimi nilikuwa naenda baharini pale kuchukua samaki, lakini kama kuegesha tu kwamba na mimi nionekane nimenunua samaki. Kanunua wale samaki nikawa napeleka. Fika pale nikinunua ndoo moja, unajua huko kuna samaki kama wote wanatakiwa kufika kwangu. Mimi nikipenda nipeleka wale samaki naweka kwenye jaba, watu wote wanakuja pale, nataka samaki wabichi, nataka samaki wabichi, si ndio? Waliwaona nimeweka kwenye jaba. Ila sasa wanashangaa wale samaki hawaishi. Wale samaki hawaishi. Kutoka nimeanza kuuza kuanzia asubuhi mpaka jioni samaki hawaishi. Alafu nilipeleka ndoo. Gari zinasimama pale, wengine anabeba samaki 10, 15. Sasa ndoo moja rafiki yangu, vipi? Niambie. Ukaweza kuuza kutwa nzima.
Ulikuwa maarufu sana hapo.
Pale maarufu ulishakuwa mkubwa sana, kwa maana ya kwamba biashara ile ilinifanya sana pia nikaanza sasa kujikuta kama nataka kurudi kwenye chati yangu naitafuta ya ng'ombe. Maana ilianza kunipeleka kwa kasi kwa kasi. Lakini sasa wakati ule nilipokuwa nafanya ile biashara, unajua kwenye haya mambo kuna mambo yamezidiana. Kuna mambo yamezidiana. Wakati ule nikiwa nafanya biashara nikaendelea, nikarudi kwa mganga. Mganga bwana, mambo huko yanaenda vizuri. Nikampa taarifa
Safari hii sasa hukufanya ule uzembe kwamba unafanikiwa alafu haujarudi. Safari hii ulizingatia.
ya nilizingatia. Nikamwambia bwana mganga, mimi nimerudi, kazi imeenda vizuri, na sasa nifanyaje niongezee kitu tena kiinuke zaidi. Nikaendelea, nikaenda akaniongezea tena dawa. Masharti yake yalikuwa ni ya kawaida sana, ambayo unavotoka pale kwake hautaki kuongea na mtu mpaka nyumbani. Yani hata ukiongeleshwa, hata ukimkuta mtu anaanguka, mtu ameanguka pale mbele, hautaki kuongea. Lakini nijitahidi sana kwa hayo masharti nikayashinda, na nikaenda nikafika nyumbani pia nikaendelea kufanya biashara zangu. Nikaendelea kama mwaka mmoja hivi, tayari fedha imeshakuwa nyingi sasa.
Kodoni.
Yani
Mang'ombe wakati huo kanunua ama?
tayari pale ng'ombe, unajua pesa ni pesa, ng'ombe ni ng'ombe. Lakini nilianza kujikuta baadaye nimeanza kuweka akili sana tena ya hela. Yani tena sio
Roho ya Kimasai kufuga mang'ombe kama imekutoka.
ile roho sasa ikaanza kusogea sogea kama inanikataa kataa hivi. Baada ya hapo miezi mitatu minne, mwaka umeisha. Pia kuna kitu kikajitokeza sasa. Wakati kuna siku ambayo ilikuwa ni asubuhi mapema kabisa, kama mida ya saa 4 hivi, kuna mzee mmoja akapita pale, ana gari. Akapita pale akataka samaki. Akasema alikuta wateja foleni wanapokonyana samaki. Alo, vipi?
Shikamoo, akanijibu. Akasema nataka samaki, lakini sitaki samaki hao. Nataka samaki wale pale. Maana kulikuwa kuna samaki aina hizi.
Mbili.
Kuna samaki ambao walikuwa wao hawajakangwa kabisa, wamekaa pembeni. Wale niliokuja nao toka asubuhi. Lakini wapo ambao wale waliokangwa
Mm.
ndio samaki ambao yule mzee niliwakanga alikataa, akataka wale wabichi. Mimi nikawa namwambia wewe chukua hao waliokangwa. Yeye akasema mimi nataka hao. Tukavutana pale sana na yule mzee. Sasa sikumjua. Baadaye tu aliniambia, wewe huo mchezo acha.
Mm.
Ah, mchezo gani huo?
Mm.
Akasema huo mchezo acha. Huo mchezo acha kabisa. Usifanye hivyo.
Mm.
Basi wakati ule mimi nikaanza kubishana naye sana. Nikaanza kubishana naye sana kwa sababu tayari nishakuwa don na mtu, hela ninayo. Kwa hiyo naweza nikajibizana na mtu kwa vile ninavyotaka. Unajua ukiwa na hela unawezekana ukajibizana na mtu vile unavyotaka wewe kwa sababu hela unayo. Unajua fedha ndio kila kitu.
Mm.
Yaani fedha unaweza kumwambia mtu vua nguo hadharani tu na akavua. Hela si ipo.
Mm.
Basi tukabishana pale na yule mzee. Baadaye mimi nikaachana naye, naye akaondoka.
Mm.
Baada ya kuondoka baadaye, kilichotokea ni kwamba nilijikuta ghafla kuna kitu kama upepo umetokea tu, kama upepo. Wale samaki shangaa anageuka.
Wanageuka.
Yeah. Wale samaki shangaa, kicheki samaki mimi sasa, mimi manake kuna kuona watu wote, kuna kuona wewe.
Mm.
Sawa? Maana yake ule upepo ulivyokuja ukapuliza pale, wale samaki wakageuka wote.
Mm. Wakageukaje au wakageuka ni
Ya, maana yake kuna samaki ambao nilikuwa nimewakanga wote waligeuka kuwa viganja, miguu ya watu.
viganja? Viganja kwa maana ya
Yaani mimi ni Masai, sasa viganja, miguu, sijajua ni kiganja ni kiko wapi, ni hiki au hiki. Kikanyagio.
kiganja ni hiki hapa cha mkono
Aha, sasa kikanyagio cha miguu.
huku kwenye unyayo.
Ehe. Lazima uende na ishara kwa sababu Masai hawezi kuongea bila kuonyesha hivi.
Mm.
Sisi ni Tomaso alivyoambiwa Yesu amekufa, yeye alitaka aende akapapase kabisa aangalie wapi kama kweli Yesu alikufa, nataka nimuone kama ni yeye, kwenye ubavu wake alichoma, ngoja nikaangalie. Akapapasa, akaweka na mkono kabisa aone, adumbukize kidole.
Mm.
Na mimi nataka unielekeze kiganja cha mguu ndo kiko wapi?
Ah, huku kwenye mguu hiki mimi nahisi ni huu ni mguu, hiki ndo ni kiganja. Kiganja ni kipo mkononi.
Kiganja.
Mm.
Kwani maana ya kiganja ni nini?
Kiganja ni kipande kidogo cha ni sehemu kidogo ya mkono ambayo ni huku mwisho. Kuanzia hapa kuja huku kwenye vidole. Kuanzia hapa
Alafu kuja huku kunatwaje?
kuja huku kutoka hapa kutoka hadi hapa sifahamu panaitwaje. Kutoka hapa hadi hapa ni bega.
Kutoka hapa kuja huku bega.
Mm.
Kuja huku.
Kutoka hapa hadi hapa sifahamu, ila kutoka hapa hadi hapa ni kiganja.
Sasa kwa nini usipate na majibu ya huku?
Tutawauliza watu madaktari hao ambao wanajua
Sawa. Basi baada ya hapo zile samaki ziligeuka.
kuwa vipande vya miguu.
Vile vikaanza kuwa vipande. Maana ile samaki ulikuwa unauona mkubwa amekaangwa mzuri ndio ulikuwa mguu wa mtu mzima.
Kweli
Yaani ndio akawa sasa ndio mguu wa mtu mzima.
ilikuwa kweli ni miguu ambapo na wewe ulikuwa unafahamu kwamba hii si samaki ni miguu.
No, mwanzo mimi nilikuwa naziona samaki.
Mm. Mm.
Lakini kumbe sio.
Samaki.
Manake walipokuja, manake yule aliyebishana na mimi kumbe alikuwa na uwezo zaidi ya yule mganga nilikoenda.
Mm. Mm. Na alikuwa ni mganga.
Sikutambua yule mzee alikuwa ni mganga au alikuwa ni nani. Kwa sababu mimi nilibishana na mtu mgeni tu alafu nikaachana naye.
Mm.
Unajua kuna ile tabia ya kubishana na watu tusiowafahamu.
Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku unaanza tu kubishana naye, wewe unifanye chochote.
Unakutana tu na mtu unaanza.
Angalia
Kuna wengine ni wazee wa kazi.
wazee wa kazi.
Kwa hiyo sasa ziligeuka viganja, ziligeuka hizo nini miguu.
Yeah. Yeah. Vilivyogeuka ile miguu iligeuka kama miguu ya watu sasa. Maana yake ile samaki mkubwa nilikuwa namuona mimi ni samaki mkubwa, kumbe alikuwa ni mguu wa mtu. Nani?
See.
Kanyagio la mtu. Vile viganja vidogo vidogo, vimguu vidogo vidogo, vile visamaki vidogo vidogo ndo ilikuwa nini? Ilikuwa ndo kanyagio la mtoto mdogo, yani wale watoto wachanga ndio wadogo wadogo wale samaki.
Ndio wale samaki wadogo wadogo. Sasa wewe lile jini ambalo ulipewa likawa linakutafutia samaki na wateja, sasa ina maana hilo lilikuwa linatafuta hivyo vitu.
Yeah.
Kama lakini wewe ulikuwa ufahamu.
Mimi nimepewa kitu kaniambia kitakuwa kinafanya hivi. Sasa kuna vitu ambavyo kama mwanzo nilivyoanzia mwanzo kabisa, kutoka mwanzo kwamba nilishawahi kwenda kwa mganga nikaambia pita njia hii, si ndio? Utachokutana nacho usikikwepe. Umeona? Maana yake ilikuwa fumbo kwangu. Maana yake mganga hawezi kuambia kitu na kwamba akakupa na location kamili utaonana naye vipi na atakuwa kwa sura ipi.
Huwa anakufunga funga, ndo kawaida yake, kawaida ya waganga.
Yeah. Yeah, maana yake hata kule mwanzo akaniambia utapita njia hii, utachokutana nacho usikikwepe. Sasa fikiria kama ungeenda pale ungemkuta mama yako amekufa njiani. Umeona vinavyotokea? Maana hata pale hapa nilipokuwa nauza samaki niliambiwa tu kwamba kuna kitu kitakuwa kinakusaidia kufanya kazi na wewe. Kwa baada pale yeah.
Sasa nina swali hapo kidogo. Hilo jini ambalo lilitengenezewa na ule mganga ambalo uliambiwa litakusaidia katika kazi zako, ambapo wewe ulifahamu kwamba linakusaidia kutafuta wateja na samaki, ambapo wewe hukujua hao samaki ni wa aina gani, kumbe vilikuwa ni vipande vya viungo vya binadamu.
Yeah.
Yeye hilo jini lilikuwa linavitoa wapi?
Ni baharini.
Baharini ndo anatoa hivyo viungo vya watu?
Yaani sijakuelewa.
Hilo jini lilikupa linatoa wapi hivyo hiyo miguu ya watu ulioiona wewe pale?
Aha.
Alikuwa anaenda kuitoa wapi?
Alikuwa nina makaburini. Makaburini, ajali zinazotokea, si ndio? Mara nyingi sana ajali unakuta zinazotokea, basi lenyewe linakuwepo na surprise kwenye ajali zile ndio lilikuwa linaleta.
Kwa kumbe sasa ni miguu ya marehemu ile sasa
Ya, ni marehemu.
kwenye maajali.
Na ajali makaburini, unaweza kukuta kaburi la ndugu yako limefukuliwa. Kumbe lile jini ndio linafanya ile kazi.
Kwa sasa kwa muda huo wote watu wamekuwa wakila viungo vya watu bila kufahamu.
Ya. Ndio. Kabisa. Zaidi ya mwaka mzima wanakula miguu ya watu, wao hawajui.
Ifunga hiyo.
Ya.
Aisee.
Kwa hiyo baada ya pale, kumbe yule alikuwa na uwezo mkubwa, akanipulizia, akapuliza ule upepo ulikuja kwangu kwa kasi. Lakini aliyefumbuliwa macho pale nilikuwa ni mimi, lile eneo. Manake yule kuna kauli alisema, akasema unafanya usichokijua. Umeelewa? Unafanya usichokijua.
Usichokijua.
Manake kumbe nilikuwa nafanya kitu ambacho mimi sikijui. Mimi niliziona samaki, kumbe sio.
Samaki.
Mimi nikaanza kuuza samaki. Baadaye yule ilivyotokea ule upepo ulivyokuja kwangu sasa pale lile eneo likapuliza kwa kasi, wateja mpaka wakasambaratika. Upepo mkubwa, maanake vyombo vinaanguka kule, hiki kinayumbia huku, hiki kinaenda huku. Baadaye ule upepo kafanyaje? Ulivyotulia, nakuja kukusanya vitu hivi, naangalia hivi, nakutana na viganja na ni makanyagio ya watu tu pale mezani. Na ndo samaki ambao walikuwa wengine wabichi, wengine nilio wakanga. Lakini wale ambao nilikuja nao kwenye ndoo sijawauza, wale ni samaki.
Wale ambao huwa unanunua sasa.
Kwa ndivyo ilivyo.
Kwa maana basi kumbe kuna watu wengi ambao wanatuchezea mchezo kama hii ambao sisi hatufahamu. Kula samaki tu au na vitu vingine vingine, lakini kumbe Nyuma ya pazia kuna vitu vinaendelea vya ajabu sana.
Ya, kwa mfano hata ukifuatilia, kwa mfano ukifuatilia sana hata wafanyabiashara wengi sana ambao inabidi tuwatazame. Kwangu mimi nasemea hivyo kwa sababu mtu nakuta anafanya biashara. Kwa mfano mtu anaweza kawa anauza vyakula mahotelini, vitu kama hivyo, lakini nyuma ya pazia hujui. Unakuta mtu hoteli fulani watu wanaipenda sana kwenda, mgahawa fulani mtu anaupenda sana kwenda kula, lakini nyuma ya pazia hujui kuna nini, kuna kitu gani. Kwa hiyo mimi pale nilifanya ile biashara kweli nilikuwa sijui, lakini kuja kufumbuliwa macho kwa wakati ule, hata mimi nilibaki na shangaa. Maanake nilikimbia. Yaani lile eneo nilikimbia baada ya dakika 20 nisijajua hata
Watu sasa raia wao hawakuweza kuona, ni wewe ambao ulikuwa
mimi ndio niliofanyiwa hiyo kitu. Maanake ilivyofanyiwa kile kitu, maanake niliona mimi sasa. Baada ya kuona mimi nikatakiwa kufanyaje? Inataka nichukue jukumu gani sasa? Ujasiri una nao,
Kuona miguu vya watu pale vimejazana kwenye meza.
meza yote ile pale. Lakini wateja wanakuja pale wao, mimi ninaposhangaa wao wanasema tunataka samaki. Utamfungia mteja ganja la mtu? Utamfungia ganja la mtu?
Aisee, ni mziki huo.
Eh? Yaani pale mezani, meza yote imejaa samaki, umewakanga wote.
Ni noma.
Lakini kila ukiangalia unaona miguu ya watu.
Aisee.
Na ukisema ngoja nichukue zile samaki za kwenye ndoo uwabadilishie wape, wao wenyewe wanazikataa zile, wanataka hizi.
Lakini sasa hapo ni vizuri alivyokuwa amefanya wao raia wengine hawajagundua, kwa sababu ingekuwa ni hatari sana kwako.
Yeah. Mimi nashukuru kwanza
Sidhani kama raia wangekuacha salama baada ya kuona ulikuwa unawalisha miguu.
ya ukweli, sijui hata ningekuwa wapi. Maana ingebidi niwe nimeshakufa. Na ndio maana nikasema tuheshimu sana watu ambao humjui, usibishane na kila mtu. Unaweza ukajikuta unabishana na mtu afu nguo ulizovaa zote umevaa manyoka afu hujui. Hapo ulivyovaa, umevaa Kimasai.
Usije kama umenivesha madude hapa mzee wa.
Sawa. Kumbe unashangaa umevaa, kumbe sio nguo. Umevaa ngozi ya mtu.
Shuka moja nzuri sana.
Sawa, umevaa shuka lakini unashangaa ngozi ya mtu. Kwa hiyo unapigwa kiini macho. Kwa hiyo kwa yale mazingira kutoka pale kiukweli nilihangaika sana. Nilikimbia nikaachana zile biashara, japo watu walinisumbua siku hiyo sana. Nilifunga nikazikusanya tu mwenyewe vile viganja, yale makanyagio ya watu. Nikatoka navyo. Nilitembea kama chizi. Manake unajua kuna kitu watu wanakufuata nyuma, doni mwenye fedha, alafu leo mtu anakuona unatembea kwa mguu. Lazima mtu asishangae. Manake watu walijua mimi nimeshakuwa kichaa. Wazazi walikuja, nikarudi mpaka nyumbani, lakini nimechanganyikiwa. Wewe, viganja vimejaa meza nzima, miguu ya watoto, yaani tule tumguu tuzuri tuzuri tudogo dogo twa watoto ndo tuwe tu samaki tu, unakula mpaka mfupa. Ndio anasema samaki laini hizi.
Ni hatari hiyo mzee.
Hatari.
Sasa haukufanya jitihada za kurudi kwa yule mganga ambaye alikupatia hilo jini?
Kwa wakati ule sikuweza kufanya hivyo kwa sababu nilitetemeka sana na niliogopa sana.
Ukawa unamuogopa sasa yule mganga pia?
Niliogopa tu mazingira yaliyonitokea. Nimesema kichwa cha mtu huwa kinajaza memory card. Yaani maana yake ufahamu wako unaweza ukakariri kitu kwa dakika chache sana, lakini kikakufanya kwa muda mchache kupoteza vingi zaidi.
Sai
Bwana Kuya.
Bwana Kuya, John Kuya.
Ndiye anaitwa John Kuya. John Kuya.
Ukawa sasa pale ile biashara ya samaki ndio ikawa imeharibika kidesign hiyo.
Baada ya samaki kuharibika design ile, kwa maana ya kwamba biashara ilivyoharibika na mazingira yalivyokaa vibaya, Mimi nipata nafasi ya kuona bora nikimbilikie tena kijijini kwetu, yani Umasaini sasa. Nikarudi nyumbani pale. Kwa sababu mzee wetu alikuwa ameshafariki. Mimi nikarudi nyumbani pale kwa mama. Nikaenda nikakaa. Nikakaa kama miezi miwili mitatu. Kwa sababu nilikuwa bado sijaoa. Baada ya kufika pale, sababu sisi Wamasai tuna tabia moja. Tuna tabia ya kuletewa mke. Unajua mke wa kuletewa na mke wa kwenda kuchukua mwenyewe, sisi Wamasai tunaona ni heri uletewa.
Kwa sababu gani?
Swali lako ni zuri sana. Unajua zamani, wazee wa zamani au kwanza tuseme wazee wa zamani tu walikuwa na uwezo wa kujua familia hii ina matatizo gani, familia hii ina mizimu ya aina gani. Sawa? Maana yake kama familia ile ambao unataka kuioa unakutana na labda familia yetu, kwa mfano kwenye familia yetu sisi ina yale mazingira ya uganga na vitu kama hivyo, uchawi na vitu kama hivyo, maana yake ni lazima, si ndio? Na wao pia wakamchukua mtu ambaye anatakiwa alingane na yale mazingira. Kama ni uganga inabidi wote wakae sawa.
Ndio.
Baada ya kukaa pale, familia ikasema inabidi mimi nioe. Kweli nikatafutiwa mke, nikaletewa mke mpaka pale, bwana, mke wako ni huyu kuanzia sasa. Nilivyowezeshwa basi tukaendelea kuishi pale, mke yuko nyumbani pale na mimi niko pale. Lakini hali yetu ni kama unavyojua, hakuna cha ng'ombe. Sawa? Manake kuhangaika kote manini, sikufanikiwa.
Kuhangaika kote huko, masamaki manini manini, bado haukufanikiwa.
Lakini kwenye kuoa kwangu niliweza kuoa kwa gharama ya juu sana, kwa sababu sisi Wamasai ng'ombe moja, binti mweupe tunalipa ng'ombe nyingi sana, ambazo unaweza kulipa kuanzia ng'ombe 35, kuanzia 30, 40.
Mahali hiyo.
Mali hiyo sio mnaenda nyinyi mnachukua kwa 20,000 unasema nimeoa mke. Sisi tunalipa ng'ombe nyingi, unaleta ng'ombe nyingi. Ukileta ng'ombe nyingi maana yake unaoa mke unamchukua. Lakini pia Masai, tabia ya Masai, nazungumza kwa tabia ya Masai kidogo hapa tulionayo sisi, tuna tabia pia ya kubebana, kusaidia. Maana yake akishajua huyu anataka kuoa, unaweza ukazunguka hapa, nikaja kwako ukanipa ng'ombe moja, nikaenda pale nikachukua ng'ombe moja, nikaenda pale nikachukua ng'ombe moja. Kwa hiyo akanipa ng'ombe moja moja mpaka nikatimiza.